Siku 366 ambazo zinakamilisha mwaka mzima zinahitimika leo katika majira ya saa 6 usiku, na kukiwa kumesalia masaa kadhaa, mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Rebu Juu Charles Werema amewaomba na kuwataka waumini wa kanisa hilo kuhakikisha kwamba wanapoingia mwaka wa 2024 waishi maisha ya kumpendeza Mungu, kumcha yeye na kumtumainia yeye katika kila jambo ambalo wanalifanya, lakini pia akiwatamkia baraka katika mwaka wa 2024. Mchungaji Werema ameyasema hayo wakati wa mahojiano maalum na ACTV iliyohudhuria katika ibada ya Jumapili ya siku ya leo, na kusema kwamba wamekuwa na ibada nzuri baada ya kumpendeza Mungu, lakini pia akizungumzia malengo na mikakati ambayo kama kanisa wamejiwekea na kuhakikisha kwamba watafanikisha.
Naitwa Charles Mgesi Werema, mchungaji wa kanisa la TAG Rebu Juu lilopo wilaya ya Tarime, seksheni ya Tarime Mashariki, jimbo la Mara Kaskazini. Tumpata neema, Mungu ametuneemesha mno, ametuhifadhi, ametuokoa na mengi. Hii ni tumekuwa ni ibada ya mwisho mwaka siku ya leo ya Jumapili ya 31 mwezi wa Disemba. Na Mungu ametuhudumia. Tuko maneno kwamba tumesoma kitabu kile cha Nehemia sura ya 13, hasa kuhusiana na vile ambavyo alimtimua Tobia kutoka chumba cha amekaa anaishi pale katika hekalu. Sasa ni kuangalia kwamba sisi wenyewe tunapaswa kuondoa yale ambayo tumeyakaribisha kwenye hekalu la Mungu. Biblia inasema sisi ni hekalu la Mungu, sisi ni jengo la Mungu, ni nyumba ya Mungu. Sasa mioyo yetu, Mungu anasema kwamba mwanangu nipe moyo wako, mwanangu nipe moyo wako. Yamkini kuna mambo mioyoni mwetu ambayo tumeyakaribisha, tumewapa nafasi kinyume na makusudi ya Mungu. Sasa ilikuwa kutuambia kwamba tusiingie mwakani, tuingie mwaka mpya, lakini sisi wenyewe bado kuna vitu tumebeba ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu atusaidie na tuingie mwaka mpya tukiwa na upya kabisa, tukiwa tayari tumeacha mwaka huu, tusiingie tena mwaka mpya. Kama kwamba mtu alikuwa ndani ya Yesu Kristo ni kiumbe kipya. Isiwe mwaka mpya pasipo kiumbe kipya, ni mwaka mpya pamoja na kiumbe kipya katika Yesu Kristo.
Pengine ni nini malengo na mafanikio ya kanisa hili?
Mungu amesema nasi kwa viwango vikubwa sana. Hili jengo ambalo labda utaliona baadaye au umeliona ni kazi kubwa ambayo Mungu ameifanya. Nasema ni kazi kubwa kwa sababu kweli Mungu ametupendelea mno katika jimbo letu la Mara Kaskazini. Si ni mimi mwenyeji humu natembea tembea, hakuna kanisa ambalo Mungu amelipendelea kulipa jengo hili la watoto na madarasa ya watoto, hakuna. Ni kila kwetu Rebu Juu. Mungu ametupendelea mno sana, ametupa jengo na nia yetu ni kuandaa watoto kwa ajili ya ufalme wa Mungu kabisa. Na Mungu atusaidie. Tuna nia ya kuandaa, ametuonyesha tumekuwa na jengo hili, tumeendelea kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu, tumuona Mungu katika ibada zetu za siku kwa siku. Mungu ameendelea kutuhudumia kwa viwango vikubwa sana. Watu wengi wamefunguliwa, walikuwa hawapati watoto wamepata watoto, wengine walikuwa wamekaa miaka, mtoto amefika ameanza unaanza shule, lakini tumeona Mungu amefungua. Wengine wakakaa na watoto kwa miaka, hawakuwa na watoto kwa miaka zaidi ya 10, lakini Mungu ametenda makubwa. Wengi wamefunguliwa mashida mbalimbali. Kwa hiyo hiki kituo ni Mungu amekichagua, ni Mungu alikipanga kabla ya uumbaji. Mungu anatembea kwa kiwango ambacho hata tunasema Mungu tusemeje juu yako, kwa sababu Mungu unatutendea mema kupita kawaida.
Pengine sasa nini wito wako kwa kanisa kwa ujumla wake? Wito.
Wito wangu ni kanisa kuendelea kumtafuta Mungu. Matengenezo, kama kwa ujumbe kwamba matengenezo, tutengeneze Mungu apate nafasi mioyoni mwetu, kwa Mungu atuongoze, tumtumikie Mungu, tuishi maisha matakatifu na tumtafuta Mungu na kumvunia Mungu matunda. Matengenezo na kumzalia Mungu matunda katika maisha yetu. Tusiwe na maisha ya kanisani hapa, majumbani tukawa tofauti hapa. Tusiwe na rangi mbili. Tuwe na rangi moja ya kumtumikia Mungu na kumwishia Mungu maisha yetu yote. Kwa sababu Bwana yu karibu, hatujui ishara zilizopo, vita inaelekea kule Mashariki ya Kati na sehemu kadha wa kadha, inaonyesha kwamba Yesu yu karibu kuitwa kanisa lake.
Kwa majina naitwa Ame Anange Anyoke, ni mchungaji msaidizi Katika kanisa la Rebu Juu. Mikakati tulionayo katika kupokea kauli mbiu na kuiishi ya miaka 13 ya uamsho katika kanisa la Rebu Juu, kwanza ndio kama alivyoeleza mchungaji kiongozi kwa habari ya kujenga madarasa ya watoto, lakini tunao mpango wa kuandaa walimu kwa ajili ya madarasa ya watoto kwa rika zao, lakini vijana pia tunawaandaa, tuwe na walimu wa kuwafundisha vijana na kuwaongoza katika njia yao. Lakini pia tuna madarasa ya kuikulia imani, wengine wanasema kuukulia wokovu. Pia tunaandaa walimu. Hatimaye Mungu mwenyewe kupitia huduma hizi ambazo ametupa kuwafundisha waumini, tutoke sasa mtaani kwenda kuhubiri Injili na kuwa na utayari wa kuwalea wote wale wanaookolewa katika haya madarasa mbalimbali.
Wakwimukirwa, wakwimukirwa.